Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukukaribisha mtazamaji na msikilizaji katika somo la wakati mwingine huu tena. Unaendelea kuwa pamoja nami Pastor Michael Mtokambali. Na katika somo letu la leo lina kichwa kinachosema hakuna bahari tena. Hakuna bahari tena. Na fungu letu linatoka katika kitabu cha Ufunuo 21 na ule mstari wa kwanza. Inasema Ufunuo 21 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Somo linasema hapana, hakuna bahari tena. Basi tuombe tunapoanza somo letu. Mtakatifu Mungu wetu, umefika wakati wa kukusikiliza sasa. Tunamwalika Roho wako mwema akawe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu, amina. Kitabu hiki cha Ufunuo ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana ambaye alikuwa ametembea na Yesu akishuhudia yale ambayo Yesu alikuwa ameyafanya. Na baadaye Yesu akaondoka akapaa kwenda mbinguni, akawaachia ujumbe hawa watumishi wa Mungu, wale watumishi wake, ya kwamba waende kutangaza habari njema. Walipotangaza habari njema huku na huko, ikafika wakati sasa utawala wa Kirumi ukawachukulia hawa watu wa Mungu kama ni wahalifu. Kwa hiyo wakati fulani walishtakiwa kwa makosa wakionekana kama ni wahalifu hivi, lakini kumbe walikuwa wanatangaza habari njema, habari za Mungu. Kwa hiyo Yohana aliandika kitabu hiki akiwa katika kisiwa kinachoitwa Patmo. Na kisiwa ni sehemu ya nchi kavu iliyojitokeza baharini au katika makusanyiko makubwa ya maji kama vile maziwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yohana alikuwa katika kisiwa hiki kinachoitwa Patmo. Na kwa nini alikuwepo hapa? Alikuwepo hapa kwa sababu kisiwa hiki kilichukuliwa na utawala wa Rumi, wakafanya ni kama magereza kwa watu ambao walikuwa wana changamoto mbalimbali. Kwa wale watuhumiwa ambao walikuwa wanafanya makosa mbalimbali ya kiserikali, walikuwa wanachukuliwa pia wanapelekwa katika kisiwa hiki ambacho kinaitwa Patmo. Na ukisoma kwenye Ufunuo 1:19, amini 1 mstari wa 9, anasema kwamba nilikuwa katika kisiwa hiko cha Patmo. Kwa hiyo alikuwa katika kisiwa hiki cha Patmo ambacho kilikuwa ni kisiwa kwa mateso kwake. Aliwekwa sawa sawa na wale ambao wamehukumiwa wengine. Kwa hiyo alihesabiwa kama miongoni mwa wakosaji kwa sababu tu ya kutangaza neno la Mungu. Nikutie moyo pia hata mtu wa Mungu ambaye unafanya kazi ya Mungu, wakati fulani unaweza usieleweke vizuri, lakini kuwa pamoja na Mungu hata kama unapitia wakati fulani mgumu, Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu alipelekwa katika eneo hili la kisiwa akatumikie hii adhabu yake. Na kisiwa kilikuwa ni kisiwa kikubwa ambacho kilikuwa ni chenye miamba miamba tu, akawekwa mahali huko. Na unajua watu wengi wamekuwa wakidhani ya kwamba Biblia inapozungumza miji fulani na vitu fulani ni vitu vya kufikirika, ni hekima ya wanadamu iliyoandika. Sikiliza rafiki yangu, Biblia inapozungumza habari ya jambo fulani, jua ni jambo hilo ni la kweli na hakika, na ni uzoefu wa maisha halisi ya watu. Kwa sababu kisiwa hiki cha Patmo kwa sasa hivi ni kisiwa ambacho ni kisiwa kidogo ambacho kiko Ugiriki. Kiko eneo ambalo linaitwa Aegean, na ukubwa wake ni kilomita za eneo 35, ingawa sosi zingine zinasema 34 na nusu, lakini ni hapo. Na jamii kubwa ya watu wanaoishi katika eneo hili kwa sasa ni Wakora. Na kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2011, kisiwa hiki kilikuwa na jumla ya wakazi 3,500. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni halisi na la kweli. Na shughuli kubwa ya sasa hivi ambayo inafanyika katika eneo hili ni shughuli ya utalii, kwa sababu kisa hiki na habari hii ya Yohana imekuwa ni maarufu kiasi kwamba hata watu wametamani kwenda kutembelea katika hayo maeneo. Na mimi pia kwa neema ya Mungu siku moja naweza nikafika maeneo hayo. Lakini hiyo sio point yangu. Point yangu ni kwamba mahali ambapo Biblia inazungumza habari ya miji fulani na kitu fulani, jua ni jambo la kweli na halisi, ni uzoefu wa maisha halisi ya watu. Kwa hiyo Yohana anapochukuliwa akapelekwa katika kisiwa hiki kidogo, kisiwa chenye shida, akawa amekaa katika hicho kisiwa. Lakini anasema alipokuwa katika kisiwa hiki cha Patmo, kisiwa ambacho watesi wake waliona yeye atakuwa katika mateso. Lakini ninachompenda Yohana Anasema kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Yaani japokuwa alikuwa katika changamoto na shida, alikuwa anaendelea kutafakari makuu ya Mungu. Hata changamoto aliyo nayo aliibadilisha kwake kuwa fursa ya sehemu ya kujifunza ukuu wa Mungu. Wewe unapopitia changamoto yako, huwa unatumiaje fursa hiyo kushuhudia ukuu wa Mungu? Lakini Yohana sasa wakati akiwa katika roho na maono hayo, ndipo Mungu akamfunulia. Na hata kitabu hiki cha Ufunuo kimeandikwa akiwa hapo, akiwa katika kisiwa hiko cha Patmo, kwa sababu alikuwa anatafakari maneno ya Mungu. Basi Mungu akamfunulia mafunuo mbalimbali, na mpaka tukakipata kitabu hiki cha Ufunuo. Kwa hiyo alipokuwa pale akaona mambo mengi. Ukisoma Ufunuo kuanzia sura ya kwanza hiyo mpaka hiyo sura zote, utaona ni mambo mengi ambayo Mungu amemfunulia. Lakini mimi ninatamani tuangalie tu katika hii Ufunuo 21 ambapo anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Wakati anaendelea kutafakari mambo hayo, wakati akiwa katika shida ya namna hiyo, lakini tafakari yake ilikuwa ni habari za mbinguni, ndipo Mungu anamfunulia juu ya mji mzuri unaokuja. Yohana anatazama, anaona kuna mji mzuri ambao unakuja. Anasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kumbe mbingu hizi na nchi hii tulio nayo kwa sasa haitaendelea kubaki milele. Haitaendelea kuharibiwa hivi. Uharibifu wa mazingira, mabomu na shida na dhiki na changamoto hazitaendelea kudumu milele. Zitakoma wakati fulani. Mungu ataleta mbingu mpya na nchi mpya. Na Yohana anasema kwamba wala hapana bahari tena. Wala hapana bahari tena. Unajua watu wanasema kwamba wakati fulani watu wanahisi kama Biblia wakati fulani inajichanganya, wanashindwa kuielewa vizuri. Kwa sababu huyo huyo Yohana pia ukisoma kwenye sura ya 15 anasema kisha nikaona mfano wa bahari ya kioo. Sasa wengine wanasema mbona Yohana anasema kwamba kutakuwa na mfano wa bahari ya kioo ambapo wenye vinubi watavipiga vinubi vyao wakiruka na kushangilia, lakini hapa anatuambia ya kwamba hakuna bahari tena. Kwa nini? Mbona anatuchanganya hapo? Sikiliza, usichanganyikiwe. Yohana anasema kwamba hakuna bahari tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yohana alikuwa katika kisiwa. Unajua, Mungu alipokuwa anawafunulia hawa manabii wakati fulani akuwafunulia kama imla, kama dictation kwamba andika hivi, andika hivi, hakuwafanya kama maroboti. Hapana, aliwafunulia wakaona siri hizi, alafu akawaacha kwa akili yao ya binadamu waandike kile ambacho wamekishuhudia kwa lugha ya kibinadamu ili wawaeleze wanadamu wenzao waelewane. Hakuandika kwa lugha ya mbinguni, kwa sababu ingeandikwa kwa lugha ya mbinguni nadhani hata vitu vingine tusingevielewa. Na ndio maana Yohana anapotazama, ukisoma kitabu cha Ufunuo atasema kisha nikaona mnyama kama. Yaani anaposema kama, ina maana anatafuta lugha huku ya kibinadamu, anatafuta labda ni mnyama gani anafanana na yule, kama fulani. Kisha nikaona kama. Ndio maana anajaza kama kama, kwa sababu anajaribu kulinganisha na kile uhalisia wa maisha. Kwa hiyo wakati fulani mazingira yaliwaathiri katika uandishi wao. Kwa hiyo Yohana anapoandika kwamba hakuna bahari tena, kwa nini anaandika hivyo hakuna bahari tena? Anaandika hakuna bahari tena kwa sababu Yohana alikuwa katika kisiwa. Na kisiwa hiki ni kisiwa, na kama nilivyosema kwamba kisiwa ni mahali pa nchi kavu palipojitokeza katika maji. Kwa hiyo Yohana alikuwa katika kisiwa hiki. Na alipokuwa katika hichi kisiwa, kitu pekee ambacho kilikuwa ni kikwazo kwake ilikuwa ni bahari, kwa sababu alizungukwa na makutano makubwa ya maji. Hata anapojaribu kutembea, ninajaribu kuvaa maisha ya Yohana, ninaona wakati fulani pia alikuwa anawamisi ndugu zake, na wakati fulani pia alikuwa anamisi watumishi wenzake, wakati fulani pia alikuwa anamisi jamii yake, wakati fulani pia hata alikuwa anamisi pia mipango yake, alikuwa anamisi familia yake, alikuwa anatamani akakutane na ndugu zake na wapendwa wake, lakini anapojaribu kutaka kuondoka, bahari imekuwa ni kikwazo kwake. Yaani ni bahari pekee ndio ambayo ilifanya hata ashindwe kukutana na ndugu zake wapendwa. Ni bahari pekee ambayo ilifanya pia hata ashindwe kwenda kutimiza malengo yake. Ni bahari pekee ambayo ilifanya hata asijue familia yake inaishije. Kwa hiyo anapoandika, anapoona ule mji mpya, anapoona nchi mpya, anapotazama, anasema hakuna bahari tena. Kwa lugha rahisi ni kwamba hakuna kikwazo na kizuizi tena. Hakuna bahari tena. Hakuna bahari tena. Sikiliza.
Tunapitia uzoefu mkubwa sana. Tuna bahari zetu katika maisha yetu. Bahari ambazo wakati fulani zimetusababishia pia tushindwe kufanya malengo yetu. Bahari yako ni nini? Huu ulikuwa ni uzoefu wa Yohana. Ulikuwa ni uzoefu wake yeye Yohana kama Yohana, mahali ambapo alikuwepo. Lakini nafahamu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu hapa, ana bahari yake, ana uzoefu wake wa maisha. Ana uzoefu wa kitu fulani. Kuna jambo ambalo linakufanya pia hata mipango yako isitimie vizuri. Sikiliza, kuna jambo ambalo pia linakufanya yaweza kuwa hata usione, yaweza kuwa ni kifo kimekutenga na ndugu zako. Unatamani kuwaona ndugu uliowamisi, uliowakumbuka, lakini kifo kinatutenga nao. Wakati fulani pia hata fedha imetutenga nayo. Tuna mipango mbalimbali, lakini fedha imekuwa ni bahari kwetu. Wakati mwingine bahari kwetu ni magonjwa, tunatamani tufanye mambo mbalimbali, lakini kwa sababu tu wagonjwa, tumekaa hatuwezi, basi hatuwezi kufikia hiyo mipango. Sijajua ni bahari yako nini, lakini Yohana alipoona mji ule hakuona bahari yoyote. Katika mji unaokuja, rafiki zangu wapendwa, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hakutakuwa na kikwazo chochote kitakachotufanya tuendelee kubaki kama tulivyo. Mimi ninatamani niwepo katika mji mpya, kwa sababu hakutakuwa na kikwazo mahali popote. Yohana anajitia moyo, anajifariji ya kwamba bahari hii ninayoipitia leo sitaiona tena nikifika mbinguni. Maana anajaribu kutembea, ninajaribu kumuona, labda anakwenda maji yanaanza hapo miguuni, anakwenda maji yanapanda, anakwenda tamani kwenda, maji yamefika kwenye magoti, yanapofika hapa kifuani anasema hapana, siwezi kuendelea na safari, anarudi. Bahari imekuwa ni kikwazo kwake. Wewe bahari yako ni nini? Sikiliza, hata kama bahari ulio nayo hiyo, sikiliza, Mungu ameandaa mji mzuri, mji mpya, mahali ambapo magonjwa hayatakuwepo, mahali ambapo shida hazitakuwepo, mahali ambapo mateso hayatakuwepo, mahali ambapo hasara hazitakuwepo, mahali ambapo matusi, masengenyo, kusemwa vibaya hakutakuwepo, bali kutakuwa na furaha na amani na Mungu milele. Ninatamani niwepo katika mji ule. Ninatamani niwepo katika mbingu ile. Rafiki yangu mmoja pia akanipigia simu siku moja. Akaniuliza juu ya habari ya fungu hili. Maana fungu linasema hivi, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Akasema hivi, rafiki yangu, nimeelewa kabisa kwa habari ya nchi mpya kwamba hapa kwenye nchi mpya ina maana dunia hii itabadilishwa, kuna nchi inakuja ambayo Mungu ametuandalia. Habari gani ya mbinguni? Kwa nini anasema kutakuwa na mbingu mpya? Hivi mbinguni kulikuwa na changamoto gani huko hata Mungu haibadilishe hiyo mbingu? Au nako pia kuna walakini? Sikiliza. Mbingu, unajua Biblia kwa asili hii Agano la Kale, amini Agano Jipya limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Na Wayunani waliligawanya mbingu katika sehemu tatu. Mbingu hii anga hewa, na mbingu anga la juu kidogo, na mbinguni huko mahali ambapo walikuwa wanaamini kwamba Mungu ndiye anaishi. Kwa hiyo mbingu iliyotumika hapa ni Oranos, yani anga hewa hili ambalo tuko nalo hapa. Ndio walikuwa wanaita mbingu. Kwa hiyo inayozungumziwa hapa, neno linalozungumziwa hapa haimaanishi mbingu ile Baba anayoishi, bali ni anga hewa hili ambalo limechafuliwa na moshi wa viwandani wenye sumu unaotumaliza kila siku. Anga hewa hili ambalo limekuwa likisapoti mabomu yanayotumaliza, yanayomaliza ndugu zetu. Anga hewa hili ambalo limekuwa likisapoti ajali za ndege. Anga hewa hili ambalo lilikuwa likisapoti hata sumu mbalimbali za kemikali zinazomwaga huko angani. Anapotazama haoni tena hili anga hewa ambalo ni baya, anga hewa ambalo hata hewa yake inatumaliza kila iitwapo leo. Alipotazama hakuona tena hili anga hewa. Kwa hiyo anga hewa hili ambalo linatusababishia kila siku ajali za ndege, inayotusababishia kila siku mabomu ya hydrogen yanayotumaliza, anga hewa hili ambalo limekuwa likichukua moshi wa viwandani, anga hewa hili ambalo pia limekuwa ni changamoto, maana hata linaruhusu risasi zipite. Katika anga hewa hili Mungu anasema ya kwamba halitakuwepo tena. Hakutakuwepo na changamoto tena ya magonjwa. Wala hakutakuwepo na changamoto ya kifo. Wakati fulani kuna bahari zetu za vifo ambavyo vimetufanya tutengwe na ndugu zetu tuliowapenda. Lakini sikiliza, wakati huo hakutakuwa tena na kifo. Wakati huo hakutakuwa tena na kutengana na ndugu na familia. Bahari kama hizo hazitakuwepo. Yani nilishangaa hivi kwa sababu nilishangaa kwa nini? Kwa sababu unajua kifo nacho kitakufa. Yaani haujanielewa. Yaani kifo nacho kitafanya nini? Kitakufa.
Kwa sababu katika ile nchi mpya hakutakuwa na kifo. Kwa hiyo kama hakuna kifo, kiko wapi? Nacho kimekufa. Kwa hiyo kifo nacho itafika wakati kitakufa, ila sisi tutakuwa na uzima wa milele. Kifo hakitaendelea kudumu milele. Kwa hiyo kinapopoteza wapendwa wetu, tujipe moyo ya kwamba siku moja kifo hiki kitaisha, nacho kitakufa, tena kifo cha milele. Na ndio pale wanadamu watasimama kwa kiburi cha uzima. Ndipo pale wanadamu watakaposimama kwa kiburi cha utukufu wa Mungu, wataiuliza mauti, ku wapi kushinda mauti? Kifo, ku wapi kushinda kwako ewe kaburi? Kwa sababu ni mahali ambapo hakutakuwa na kifo na magonjwa na changamoto. Rafiki yangu mpendwa, unapofikiria habari za maisha haya, unapofikiria juu ya mipango ya maisha hii, unafikiria nini habari za maisha yanayokuja? Maisha ambayo yana amani, maisha ambayo hayana changamoto, maisha ambayo hayana shida, maisha ambayo ni ya furaha na amani milele, maisha ambayo tutakaa na Mungu wetu katika meza moja ya vinono. Yaani mimi binafsi ninatamani niwepo hapo, na ni ombi langu kwamba natamani na wewe pia uwepo mahali pale. Ninafahamu tunapitia uzoefu mgumu wakati fulani. Tuna bahari zetu ambazo tunazipitia, ambazo zimeshindwa kufanya mambo mengi, ambazo zimeshindwa pia kutufanya tuendelee kuwa na mipango yetu mizuri. Bahari yako ni nini rafiki yangu? Bahari yako ni, je, ni magonjwa ulio nayo? Sikiliza, magonjwa hayatakuwepo kule mbinguni. Hayatakuwepo kabisa, kwa sababu leo una magonjwa, kesho Mungu, tutakapokuwa kule mbinguni magonjwa yatakoma. Kwa hiyo haya maisha tunayopitia, uzoefu huu mgumu tunaopitia si wa milele, ila wewe Mungu amekuumba uishi milele. Mimi ninapopitia changamoto, ninapokumbuka habari hii, ninapoisoma, huwa ninapata farijiko kwamba kumbe nikiwa katika mji mpya na nchi mpya, sitakuwa tena na changamoto hizi. Wakati fulani nilipitia changamoto ya kaka yangu mpendwa ambaye nilizoea naye kucheza naye nikiwa hapo mdogo. Alifariki, nikahuzunika, nikaumia sana. Lakini pia ikafika wakati nikasahau. Lakini wakaja akafariki na jamaa yangu mwingine, napo nikaumia, lakini pia nikaendelea kufarijika. Lakini pia hata rafiki zangu wa karibu ambao wakati fulani nilisoma nao, nikapata taarifa ya kwamba nao pia wamefariki. Lakini sikiliza rafiki yangu mpendwa, lakini sikiliza nikuambie hivi, ni kwamba Mungu anatamani kutupatia nchi mpya ambayo kutakuwa na farijiko la milele. Mungu hataki tu kutufariji fariji kila siku, hata vumilia kutufariji kila siku. Maana leo akikufariji kwenye mambo ya msiba, kesho umepata hasara kwenye biashara yako. Ukifarijiwa kwenye biashara yako, kesho kutwa utapata hasara kwenye ndoa yako. Utakapopata hasara kwenye, ukifarijika hapo. Yani mwanadamu hana faraja ya kudumu. Sasa Mungu anatamani kuanzisha faraja ya kudumu katika ile nchi mpya. Mahali ambapo hakutakuwa na balaa, mahali ambapo hakutakuwa na ajali. Mimi binafsi ninatamani niwepo katika mji huo. Ninatamani niwepo katika nchi hiyo mpya. Rafiki yangu mpendwa, unafikiria nini habari za mji huu mpya? Unapopitia changamoto hizi, unafikiria nini habari za mji mpya? Sikiliza Yesu katika kitabu cha Yohana, sikiliza ahadi ya Mungu. Katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza ule anasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Sikiliza, hauhitajiki kufadhaika kwenye moyo wako. Hata unapopitia katika changamoto, hauhitajiki kufadhaika. Anasema, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa sababu tunamwamini Mungu, tumwamini na Yesu Kristo, mjumbe aliyekuja kutoka mbinguni. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Sikiliza, Yesu yuko mbinguni kutuandalia mahali, na habari njema ni hii ya kwamba mji umeshaandaliwa, ni wewe tu. Anasema anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna nini? Anasema kuna, hebu nitamke vizuri hili. Anasema kuna makao mengi. Yaani mbinguni kuna makao mengi, yaani hata wewe kao lako pale lipo. Sasa kama kao lako lipo, rafiki yangu, unafikiria nini habari za kao hili? Unafikiria nini habari ya kuchukua nafasi hii? Na si mrefu Mungu anakuja kuanzisha utawala mwingine. Yesu anakuja kuondoa changamoto zote. Yesu anakuja kuondoa kila tatizo na kila changamoto. Unapopitia changamoto, rafiki yangu, nikutie moyo. Maisha ya ulimwengu huu si maisha ya kudumu. Mtu mmoja akasema hivi, na ninakubaliana naye. Akasema hata kama Mungu asingeamua kuweka siku ya mwisho, Ingefika wakati huu ulimwengu wenyewe ungeanguka. Yaani ingefika wakati siku ulimwengu wenyewe ungebomoka tu. Dunia ingebomoka. Kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa ni shida, magonjwa yamekuwa ni mengi, kila siku yanaibuka, matatizo ya ardhi yamekuwa ni mengi, matetemeko, angani kuna shida, kwenye maji kuna shida, yaani kila mahali pana shida. Lakini sikiliza, ninampenda huyu Mungu kwa sababu hata katika shida hizo hatamani kutufariji kwa muda muda hapa ulimwenguni. Ameandaa mahali ambapo patakuwa na faraja ya milele. Nikupendekezee kuwa mahali pale. Mimi binafsi ninachagua kuwa pale. Ninatamani kwa neema ya Yesu niwepo pale. Hata katika changamoto yako hiyo, muombe Mungu akusaidie ili uweze kufika pale. Na Mungu atakuwa pamoja nawe, nasi tutakuwa pamoja nawe. Biblia inasema sisi tutakuwa watu wa Mungu na Mungu atakuwa pamoja nasi. Ninatamani. Kwa nini na wewe usitamani rafiki yangu? Tamani kuwepo mahali pale. Kama ni tamanio lako, basi tuweze kuomba tunapopitia, tuweze kuomba tunapomaliza somo hili. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Usikose kuwepo mahali pale. Yesu amekwenda kuandaa mahali, na Yesu hajawahi kusema uongo. Wale wote ambao wanamfuata watapata mahali pa kukaa kule mbinguni. Hata mahali pako wewe papo kabisa. Maana Mungu anasema hivi kwamba kama kungekuwa na, kama kusingekuwa na maeneo, ningeliwaambia. Kwa hiyo angesema, kwa Biblia ingesema, Yesu angesema wazi kwamba kwa kweli ninatamani, nitakwenda kuandalia, lakini itakuwa ni kwa ajili ya mitume nyinyi 12. Au nakwenda kuandaa kwa sababu tu ya watu 5,000. Au naenda kuandaa kwa ajili ya watu, anasema kuna mahali pengi hata pako papo. Nikupendekezee kutamani kuwepo pale. Unapopitia changamoto, Bwana anakwenda kuanzisha mahali pazuri. Basi tuombe tunapofunga somo hili. Mungu asante. Asante kwa sababu umetuandalia mahali pazuri pa kukaa. Asante kwa sababu umetuandalia mahali ambapo pana amani, mahali ambapo hapana shida. Asante kwa ajili ya rehema hiyo. Msaidie huyu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye anasema kwa kweli na mimi ninatamani kuwepo mahali hapo pa amani. Mungu na yeye pia msaidie aweze kuishi maisha matakatifu hata mahali pale pake akakae. Asante maana utafanya hivyo na umetenda. Ni katika jina la Yesu. Amina. Mungu awabariki sana.